Unajua Happy ni wale wanawake wa shoka ambao tumewahoji mwanzo
Mwanzoni mwanzoni.
Ndio, namkumbuka alikuja hapa alikuja kama Miss Tanzania, lakini sasa hivi kaja kama Miss Tipwa Tipwa.
2015. Eti Happy kweli. Eti wewe amekuzidishia chumvi.
Amezidisha.
Sijazidisha, epi umenenepa.
Umemwona alivyokuwa na maneno mengi.
Itakuwa na massage imempenda yeye mwenyewe.
Epi Mungu kakupenda akakuongezea nyama, yani kakupachika pachika vijinyama nyama, umenona. Epi umenona.
Alafu kicheko chake kama cha kinafiki eh?
Kicheko chake cha uongo.
Yala. Hapana, Epi kanona, nyinyi mnamuonaje?
Amependeza.
Si ndo kunona kwenyewe?
Asante Dina, lakini mi sipendi unene.
Ana nyama ndio zimeongezeka kidogo.
Yaani sipendi unene ila nimenenepa kwa sababu ya ajali. Nimelala almost karibu miezi miwili kama na nusu hivi, nipata ajali.
Okay.
Oh.
So hiyo imenifanya nimenenepa kwa sababu sijafanya mazoezi, kuzingatia ile diet.
Almost ndo hoteli gani?
Yani kama miezi miwili.
Maana nimesikia nimelala almost, nikajua labda
Takriban miaka miwili.
Takriban miezi.
mnielekeze kidogo. Nikajua almost labda hoteli hivi.
Ni takriban.
Hapana, miezi miwili kama na nusu.
Okay, sawa.
Okay, tuko na Happy na kama mnavyojua tuna kampeni ya Boss Mama. Happy ni mkurugenzi wa Happiness Massage ambayo inapatikana pale Lamada Hotel wale
Yeah. Yeah.
Ila
Ilala pale.
Ndio.
Yuko gorofani pale Swebe. Nilisikia unaambiwa ukafanya massage gani?
ya tumbo.
Masaji.
Ya tumbo.
Hali yake kidogo mbaya. Ndio nilikuwa namuuliza huyu, unaweza kumfanyia mtu masaji ya tumbo likanyooka? Unajua tumbo la Swebe ni lile kitambi mchongeo. Unajua kitambi mchongeo halina shape eh.
Mchongoko.
Kitambi mchongoko waga halina shape, hata akivaa hapendezi.
Ah. Sawa. Sawa.
Umeelewa eh?
Haya ndio umepata nini? Ndio umepata nini?
Ukajibiwaje?
Umbea tu.
Amemwambia kwamba ipo massage ya tumbo linashepiwa linakaa vizuri. Hivi unajua Dina, hujakutana na wanaume wana vitambi lakini wanapendeza.
Ndio.
Hata akichomekea unapenda kitambi chake.
Isha.
Lakini sio kitambi cha Swebe, yani hakina mvuto.
Aya, sipendezi. Haya, wewe inakuhusu nini?
Hakina mvuto.
Ndio sina mvuto. Wewe inakuhusu nini?
Ni ushauri ukafanye massage.
Una haya mtoto wa kike, una haya.
Mimi si nimekupa ushauri.
Epi, nitakuja mwenzangu, sawa?
Niambie. Karibu sana sana.
Kwa ajili ya hili tumbo ninalosimangwa nalo, nitafute mvuto,
Karibu.
Eti inawezekana?
alafu nitafute kuchomekea nipendeze.
Inawezekana kabisa, unaweza kushepu mwili kwa kutumia masaji.
Sasa Epi utanishepu wewe mwenyewe, nakupa ruksa wewe, ndo nakupa nafasi ya kunishepu mama.
Karibu.
Asante, nitakuja unishepu. Haya, niwe na mvuto, maana nimeambiwa sina mie.
Karibu sana.
Bila bahati mbaya mimi.
Okay, leo tuko na Happy na tunachoweza kukizungumza hapa ni super dada wa kazi lakini mwenye malengo.
Yeah.
Okay.
Yes.
Watu wengi wanakuja Dar es Salaam au maeneo yoyote ya mijini kutafuta kazi za nyumbani.
Ndio.
Whether umeletwa, nitafutie dada, umekuja au ulikuja mwenyewe.
Yeah.
Je, ulikuja ukiwa na malengo au umekuja tu kwa sababu tu basi siku ziende? Umeona? Nakumbuka tukiongea na Happy miaka 4 iliyopita, moja ya story aliyotupa ni kwamba yeye alitoka kwao kuja Dar es Salaam na kazi yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni dada wa kazi.
Mitatu minne iliyopita.
Okay.
Ehe. Lakini leo ninavyomwona Happy akikwambia alikuwa dada wa kazi unaweza bishana.
Sana sana.
Anamiliki sehemu kubwa la mada na hapa alikuwa ananiambia wametanua matawi yao, wamehamia na makumbusho hapo.
Sana.
Kwa ina maana ofisi zimetanuka, zimekuwa mbili, huwezi kujua kesho na kesho kutwa utaisikia Happy Massage mikoani. Yeah, inawezekana.
Na unaweza kukuta inatanuka, inatanuka mpaka mikoani.
Umeona? Kwa mimi namuona ni mtu ambaye ana malengo.
Yes.
Labda sasa tuje, mtu anawezaje kuwa na malengo? Yeye alijikuta tu, hakutamani kuwa dada wa kazi. Kuna watu wamekaa dada wa kazi mpaka leo, miaka 30 yeye bado dada wa kazi.
Wapo ambao wanazaa humo na watoto wao na wao wenyewe wako humo ndani.
Umeona eh? Lakini kwa Happy naona ilikuwa tofauti sana. Karibu mama.
Asante mpenzi.
Labda tumkumbushe, maana miaka 4 iliyopita na sasa hivi ni mbali.
Mingi sana.
Tumkumbushe msikilizaji ambaye ndio labda anakusikiliza leo. Utupe ule mwanzo wako ule, alafu tuje hapa point yetu ilipo.
Kwa kifupi labda nilikuja Dar es Salaam nikiwa na umri wa miaka 13.
13 dogo.
Yeah, niliishia darasa la 6. Na nilifanya kazi za ndani katika nyumba tofauti tofauti, lakini kwa shida sana.
Ulitokea mkoa gani?
Iringa. Mimi nilizaliwa Iringa.
Muhehe wewe.
Yeah.
Na enzi hizo wadada wa kazi wengi walikuwa kutoka Iringa, sio kama sasa hivi tumechanganyika changanyika.
Yeah, kweli.
Iringa.
So kwa kipindi kile mishahara ilikuwa midogo, lakini pia kwa umri ule nilikuwa kwa kweli sijui chochote.
Namshukuru sana mamangu, alinilea vizuri, alinisaidia kwa kipindi, yani alinisaidia kwa kiwezo, kwa kiwango kikubwa sana.
Boss mama wewe.
Lakini sasa hakuwa amenifikisha katika ile hali ambayo unaweza kuosha vyombo, unaweza kupika mwenyewe, nilikuwa bado.
Ulikuwa mdogo.
So nilijikuta inabidi tu niombe msaada kwa majirani waweze kunisaidia kutafuta kazi sehemu nyingine, na hasa wale ambao walikuwa wameshaona yale ambayo nilikuwa napitia.
Okay.
So akanisaidia kweli, nilienda kwa dada, nakumbuka alikuwa anauza duka la dawa. Akanisaidia kunipeleka kwa dadake. Kwa hiyo nikaenda kwa dadake nikawa nafanya kazi. Nilimkuta mjamzito mpaka akajifungua, nikakaa na mtoto.
Okay, kwa hiyo sasa huko ukaenda kwa ajili ya mtoto sasa.
Sio kama nilienda special kwa ajili ya mtoto, lakini nilimkuta mjamzito. Yeah, yeye alinichukua tu kama mfanyakazi. Kwa hiyo hakusema kama naenda kwa ajili ya mtoto au la. Yeah. Lakini nilivyomkuta mjamzito nilikaa pale mpaka akajifungua. Yeah, nikaendelea kumlea mtoto, kwa nikapata experience nyingine. At least pale kidogo nilianza kufundishwa.
Pale ulikaa kwa muda gani? Hii sehemu yako ya pili ukakaa kwa muda gani?
Kama miezi 9. Miezi 9 ya.
Miezi 9.
Kwa sababu hapana.
Na alikuwa anakulipa vizuri?
Ulikuwa ukivunja chombo unakatwa. Yaani mpaka nakuja kuondoka, nakumbuka nilipewa shilingi 9,000 ambayo ilikuwa hainifikishi hata Iringa, na nilifukuzwa jioni.
Hey. Kawaida mshahara ulikuwa ni shilingi ngapi?
10,000.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000.
Ilikuwa ni mwaka 2000.
Kwa sababu darasa 7 nilitakiwa nimalize 2001.
Kwa ilikuwa ni mwaka 2000.
Yeah.
Kwa mshahara ilikuwa ni shilingi 10,000.
Yeah.
Na hapo unakatwa sasa, ukivunja glasi, ukivunja chombo unakatwa.
Unakatwa, anakuambia kabisa mwisho wa mwezi siwezi kukupa hela yako kwa sababu umevunja bakuli yangu, umevunja hiki, umeharibu hiki.
Kwa ndani ya miezi 9 uliokaa hapo umekuja kuondoka na shilingi 9,000.
9,000 tena ilikuwa jioni.
Hapo napo unazidi kukua pia eh?
Yeah.
Ya pili ulifukuzwa.
Ya pili nilifukuzwa.
Ulifanya nini?
Nakumbuka sikuwa na makosa mengi, sana sana ilikuwa ni ile bahati mbaya, labda umevunja vyombo. Unajua vyombo ambavyo haujaishi navyo kwa muda mrefu, glasi, mabakuli yale nini. Yeah, hayo ndo haina uzoefu ile sana.
Na hata mikono yako bado sio
Yeah. Lakini nakumbuka kilichoniondoa mimi pale asilimia kubwa sana, yule baba alikuwa mke wake akitoka anaingiza watu ndani.
Wanawake.
Wanawake. Ilikuwa ni chumba, sitting room na sehemu ya kama jiko. Sinza, maeneo ya Sinza hapa. Haikutosha bado sasa alivyoona sijui viziwa ndo vinainuka inuka, sijui na kamwili kanakuja kuja, bado akarudi kwangu. Lakini hata mimi mwenyewe wakati mwingine nikifikiria kwa umri ule nilijikuta namuonea sana huruma mama mwenye nyumba sana sana. Yaani nataka kumwambia, nikitaka kumwambia lakini nikawa nashindwa ile namna ya kuingia.
Unamwona kama mama yako sasa.
Kila siku nasogeza siku kwamba nitakaa labda nimwambie, nikawa nashindwa ile namna ya kuingia. Unajua kuna wamama wengine hawajiweki karibu sana na msichana wa kazi kumfanya kama vile ndugu. Yaani ile ilikuwa ni anakutuma, umefanya kazi zake basi, yani alikuwa hayuko karibu sana na mimi.
Mnapishana kama magari.
Yeah, tukawa tunapishana tu na kazi zake basi. So ikafikia wakati sasa yule mwanaume alivyonihitaji mimi, nilivyomkatalia, alienda kumwambia vitu yule dada.
Akamwambia mkewe.
Yeah.
Ah, okay.
Wanaitumiaga kama mechanism ya kujilinda.
Yeah. Alivyoenda kumwambia, alinichania mpaka nguo yangu nakumbuka. Alivyoenda kumwambia hakupoteza muda. Yaani walikuwa wameingia ndani wanazungumza, akatoka na hasira. Yaani ilileta picha halisi, ilileta yani picha, yani sio kwamba lazima ujiulize maswali mengi ni kwa sababu gani, kwa sababu kulikuwa hakuna kosa lolote, hatujawahi kugombana. Sana sana ameniambia nitakukata mshahara wako, umevunja vyombo vyangu basi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida na alikuwa amelisema siku za nyuma kidogo. Lakini lile tukio lilikuwa limetokea kama leo, alafu kesho yake ndo ikatokea kwamba akanambia ondoa, wameingia ndani, wamekaa wenyewe kwa muda kama masaa kadhaa, anatoka ananiambia naomba uondoke. Tatizo ni nini?
Usikute hapo ndo baba akamwambia hamtaki.
Yeah. Na lakini baba aliniambia pia, aliniambia yani alinipa kama vitisho fulani yani. Yeah. So basi mimi niliona picha halisi, lakini nilitamani anipe nafasi ya kunisikiliza. Hakuweza kunipa nafasi ya kunisikiliza, nijitetee.
Ujitetee, uelezee nini kilitokea.
Imagine nilitoka nje, nakumbuka ilikuwa ni mida, yani jioni tayari ilikuwa imeshaanza kuingia, nikatoka nje nikakaa mpaka giza likaingia, nikasema ngoja nirudi, at least anisikilize anayofanya mume wake, alafu aniache nilale mpaka asubuhi, then asubuhi nilivyorudi ndani,
Niende.
Nilikuwa ni muda gani muda amekwambia uondoke?
yani giza la jioni lilikuwa limeshaanza, tuseme inaweza ikawa ilikuwa kama kwenye saa 10, saa 11 hivi tayari.
Hapo uelekeo hata huna.
Kwa hiyo sina uelekeo dada, hata ukiniambia nirudi Ubungo sikumbuki. Kwa hiyo nikakaa nje kwa muda mrefu kidogo mpaka ilivyoingia giza nikarudi ndani.
Yani alivyoniona akaniambia nitakuitia mwizi sasa hivi. Akanifukuza. Wakasaidiana na wapangaji kabisa.
Mungu wangu.
Kwa akawa ameisha hapa labda taarifa wapangaji wale. Nakumbuka nilikutana na dada mmoja anaitwa Veronica, tulikuwa tunakaa naye baada ya kama miaka kadhaa. Nikamwambia Veronica, ulivyofanya sio vizuri. At least mngenisikiliza. Ilikuwa ni 1 2 3.
Alikuwa mpangaji mwenzao pale.
Alisikitika sana. Yeah, alikuwa Veronica anakaa maeneo ya Kimara. Alisikitika sana. Yeah. Kikubwa baada
Mimi nataka kujua wewe unahisi mume alimwambia nini mkewe?
nilimuuliza juzi kati tu yupo. Nimemuuliza. Yani nilivyokutana naye kwanza, yeah, tumeonana, alafu ni dokta, kwa hiyo ameweza, tumezungumza baadhi ya vitu, amefurahi kazi
Mmekuja kuonana kwenye maisha mengine baadaye.
Dokta ni nani, mwanamke mwanaume?
unayoifanya. Mwanaume.
Mwanaume.
Wewe mwanaume? Ameniuzi.
Yeah, anasema nilimwambia.
Ulimwambia nini?
Yeah, anasema nilimwambia, unajua nilihisi wewe utamwambia, kwa hiyo achana nayo mambo, bwana tukuongee.
Ah, akaamua kujihami.
Nikamwambia lakini ulifanya vibaya.
Okay.
Akaniambia lakini imekusaidia. Si unaona saizi, kwa hiyo hatukulizungumzia kiundani, lakini ameona kwamba alifanya kitu. Yeah.
Kibaya.
Yani tuseme baada ya miaka kama 10 na kitu yani ndo tumekuja kuonana.
Du. Kweli milima wanavyosema milima
Na ukaongea naye vizuri tu.
Yani vizuri kabisa, amenipigia karibu
ikutani, binadamu hukutana.
Kaachana na mkewe au bado wako naye?
mara 3. Hapana, wana watoto 4 sasa hivi.
Ah.
Kwa hiyo ulivyomwona wewe ulimsalimia vizuri naye akakusalimia?
I say siku hiyo nilikuwa na drive. Kwa mara ya kwanza kabisa namuona, nilikuwa na drive maeneo ya Uwanja wa Taifa. Si unajua barabara ile ilivyo, ya hainaga foleni sana siku za kawaida. Yani wakati sasa niko usukani ile niko moto kidogo, namuona mbele yangu mkono wa kulia. Nilipark na nikamkimbilia, nikamsalimia, akaa kama hanikumbuki, nikamkumbusha.
Mimi ndio ule ulionitaka.
Tukapeana namba.
Mimi ndio yule usigeli wenu.
Sema hivyo, nikamwambia mi happiness.
Kwa hiyo mkabadilishana na namba.
Yeah, tukabadilishana namba.
Safi sana. Sasa hivi ushakuwa bana.
He, makubwa.
Tukabadilishana namba. Tulivyobadilishana namba, baada ya kama wiki 3 akanitafuta. Nikamwambia niko wapi, nikamwambia basi nitapita, akanielekeza hapana, sio njoo.
Njoo lunch. Sio lunch.
Hapana, ilikuwa lunch.
Yeah.
Nimeingia hapa nimekuta Happy anawagaia mafuta ya massage, apricot oil, clove oil, extra virgin olive oil.
Mzizi wa fitna. AKA mzizi wa fitna.
Kuna huu mzizi wa fitna nimeambiwa humu humu ndani ya hii chupa. Yaani ni mafuta alafu ndani kuna mzizi. Huu mzizi unaitwaje?
Vetiver root.
Vetiver root. Ni mti gani huu?
Vetiver root.
Kwa muonekano unaonekana kama mchaichai, lakini sio mchaichai. Unatumika zaidi hiyo mizizi yake kwa kazi nyingi sana. Lakini ukiwekwa, tukizungumzia kwa upande wa mafuta, ukiwekwa kwenye mafuta namna hiyo, unakuwa unaingiliana na hayo mafuta. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, unakuwa ina faida nyingi zaidi. Yeah, kwa watu wenye matatizo ya ngozi, kwa watu wenye matatizo ya misuli pia inasaidia kwa kiwango kikubwa sana hayo mafuta kuweza kupenya kwenye matundu ya ngozi na kuweza kufanya kazi mpaka kwa ndani.
Mafuta sasa. Kwa wale mtakao kuwa mnaofanyia massage sasa.
Watu ambao wanafanywa massage au unapaka kawaida, watu ambao wameungua na krimu, watu ambao unakuta labda umetoka nje ya mkoa. Unajua kuna mtu akisafiri hali ya hewa inapishana
Yeah.
Anabadilisha ngozi. Mimi mwenyewe mmoja wapo.
ngozi yake.
Mimi mwenyewe miguuni huku nakuwa kama mamba.
Sasa miguu yako si mikavu, tuendelee.
Yeah. Watu wenye matatizo ya ngozi kama hivyo, watu wenye matatizo ya misuli, watu ambao wanakosa usingizi au wanapata usingizi kupita kiasi, ukiwa unajipaka mafuta mara kwa mara yanakuchangamsha. Harufu peke yake hayo mafuta inakufanya uweze kuwa mtulivu.
Ukivuta.
Kwa unaweza tu ukayaacha wazi sehemu yako ambayo upo, aidha ni ofisini au nyumbani. Lakini hayo mafuta pia yanasaidia kwa kiwango kikubwa sana, kama nilivyosema, anakufanya uwe mtulivu. Kwa hiyo yanasaidia kuondoa stress, mtu ambaye labda ni mkali mkali, kwa hata kwenye masuala ya mahusiano ndani. Ukimwona mwenzako amekuwa tu mkali mkali.
Sofia sikiliza, ngoja. Epi subiri. Sofia sikiliza ile eneo. Endelea Epi.
Ukimwona mwenzako labda amekuwa mkali mkali sana, yani haeleweki, mfanyie masaji kupitia haya mafuta, au kama sio kumfanyia masaji basi wewe aache tu wazi.
Una
Ile funga milango yako vizuri, ile harufu itasaidia kwa kiwango kikubwa.
okay.
Kwanza akiingia tu anaweza kukuuliza, anaweza kukuuliza huku ndani labda kuna nini, mbona leo
Kumpunguzia stress.
Ah.
labda kama kuna mabadiliko. Yanasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Kutatua migogoro.
Na wakina mama, hata kina mama wenye stress mnazimalizia kwa wadada wenu wa kazi.
Wakazi.
Haya mafuta dada ya kazi asiyaone haya.
Alafu Sofia atamfaa.
Lakini pia kwa watu wenye fungus kama watu ambao wanavaa viatu asubuhi mpaka yanasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Swebe, swebe.
Na hayachagui, unaweza ukapaka kuanzia nywele mpaka kwenye
Kwenye ngozi ya unyayo.
Swebe, muonyeshe ile miguu yako.
ngozi, yeah.
Unyayo kwenye vidole humu kwa banana banana.
Unyayo, kwenye vidole, ya kwenye pachipachi, wanawake watu wanene kidogo, ukipaka kwenye pachipachi ule weusi unaondoka.
Kwa si wenye midomo kama makinda Njiwa humu tunapasuka pasuka.
Ndio.
Hiyo nayo fungus eh?
Unapaka tu. Yani ni fungus
Okay.
Ndo jamii ya fungus.
au ukosefu wa vitamini wakati mwingine, lakini ukipaka inakusaidia. Mimi mwenyewe ndo napaka mafuta yangu haya.
Okay. Tuko na Happy. Kama tulivyosema historia yake ya nyuma, alikuja mjini hapa kama dada wa kazi, lakini alikuwa na ndoto zake na malengo yake.
Kawa mkurugenzi mtendaji.
Sasa hivi mkurugenzi anatupanga hapa. Umeona mambo haya?
Mimi kiukweli amenisikitisha sana Happy, kitendo cha kumkuta baba mwenye nyumba akashuka kwenda kumsalimia na baba ya nyumba na
Sasa wewe si una roho mbaya?
Alomfukuzisha kazi.
Wewe una roho mbaya.
Wewe ingekuwa ungefanyaje?
Wewe sikiliza roho yake sasa. Sikilizeni jamani roho ya huyu dada. Ungefanyaje?
Kwanza baba mwenye nyumba angekuwa kwa miguu ningemwaga maji machafu, picha linaanza.
Ukizeeka wewe sidhani kama utaanza kupiga tunguli. Una roho mbaya we dada. Kwa nini?
La
Ungemfungia breki na gari yako, yani
pili kwa sababu ndo ameniona yule pale, Happy kafungua gari kamkimbilia, mimi nisingefungua gari, ningeenda pale chini kabisa nikamfungulia vioo kuona kwamba nikamfungua vioo nikamsalimia nikiwa ndani ya gari ili anione tu kwamba kutoka kwako maisha yameendelea na sasa hivi mimi namiliki gari, hata ingekuwa ndogo, hata ingekuwa hizi za kawaida.
ukamfungia breki.
Yaani ningekwenda tu kumuonyesha kwamba maisha yamebadilika. Baada hapo ni msonyo mmoja mkubwa najifanya kama breki nimekosea kuchini ya miguu yake.
Ungeenda na shari.
Subutu. Acha roho hizo wewe. Binti mdogo lakini unakuwa na roho za kishetani shetani. Acha wewe roho hiyo mbaya. Unazitoa.
Ila Happy alimwona bosi wake, bosi alikuwa amekusahau.
Na Happy umefanya jambo la maana kwenda kumshukuru kwa sababu yeye ndo kasababisha leo ufike hapo.
Alikuwa amenisahau.
Uachana na huyo mwenye roho yake ana nino.
Kasababishaje?
Haya, tuendelee na story sasa.
Ana roho ya kisigino afu chenye magaga. Huyu vipi huyu dada? Aha.
Tulivyosalimiana then akanipa, nikaongea na mke wake, akanikaribisha ofisini kwake. Ukipita maeneo yale sehemu fulani ndo ofisini kwangu. Kweli kuna siku nilipita pale ofisini nikamkuta anaendelea na shughuli zake, basi kwa tunawasiliana tu hapa.
Hajakupata nauli ya kuondokea.
Uwe ulikuwa umfanyie massage siku moja.
Ah, mbona bado ana ile ile.
Ukute Happy yeye ndo alimpa hela ya lunch. Uongo.
Yaani Happy wewe mwambie siku moja karibu ofisini kwangu baba, alafu ndo unamfanyia massage mwenyewe.
Hapana. Ameniletea na wateja pia. Yeah, kuna wateja aliwaagiza kwangu walikuja.
Sasa.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana.
Wewe na roho yako mbaya ungemwagia tope angekuletea nini? Angekuletea askari. Jela. Umeona? Jela ilikuwa inakuhusu.
Tunaendelea na story.
Tuendelee.
Hapa tumeenda mbele afu tukarudi nyuma tukaenda mbele. Yaani wewe umetu fast forward. Lakini ile nyumba ukaja ukaondoka sasa.
Na
Yeah.
Maisha yakaendaje?
Maisha kidogo yalikuwa magumu. Unajua usiku ule nilivyoondoka mimi nililala Sinza hapa. Kwenye zile sehemu kama za daladala.
We.
Tena wakati napita sasa na yani sielewi naelekea wapi.
Aha.
Nikawakuta vijana wakawa wamekaa. Kwa hiyo kuna mmoja akaniambia wewe yani kuna maneno fulani yani ya ile kwamba huko unakwenda sio, njoo hapa. Nikawa najiuliza lakini ile nifanyaje? Basi nikajikuta tu nimeenda pale nimekaa. Huwezi amini nimekaa, yani tuseme nimekaa kama masaa machache, nikapitiwa na kausingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi nilikuja kuamka, nilikuja kushtuka ile baridi ya alfajiri ile hayupo.
Daladala tena ndo zinapita.
Sasa kwa nini usinipigie simu mpaka ukaenda kulala huko?
Kipindi hicho hata simu nilikuwepo nayo, nilikuwa sina kipindi hicho, hata simu sikuwepo nayo.
Tulia bwana, tunaongea vitu serious. Achana naye.
Hata simu sikuwepo nayo. Kwa hiyo na yani I wish, waga nasema I wish yule mtu leo. Yani hata kama ananisikia, yeah, I wish, unajua eh?
Ungemuona
Kwa sababu yani alikuwa yule unajua ile chizi chizi tu, yani yule mtu ambaye kama yani ni lazima uwe ile uwe mwoga, lakini ile sauti yake ilinivuta nikakaa pale, lakini ile nilivyokuja
Yule ambaye alikwambia njoo kae hapa.
Maskini.
kushtuka,
akawa ameshaondoka.
yani I wish siku
Ongea.
Na kipindi hicho hata I wish ulikuwa huna eh?
zote, yeah.
Kwa hiyo asubuhi
Asubuhi nilitembea nikakutana na mtu nikajieleza. I say, yani mimi katika maisha yangu namshukuru Mungu, sijawahi kwanza kukosa kazi toka kipindi hicho.
Da, hongera.
Yani siwezi yani sijui, lakini hata kwa kipindi hicho ilikuwa ni kwamba naweza nikakutana na mtu nikajieleza, akanielewa na akinipa nafasi nilikuwa naitumia haswa. Yani nilikutana na dada nikamwelekeza maisha yangu yote, historia yangu yote kwamba nimepitia hapa na hapa, kwa hiyo naomba kazi. Nikipata mshahara wangu ni malengo yangu nataka kurudi tu nyumbani. Kwa malengo yangu tena yakabadilika, sio tena kumsaidia mama, kwa sababu muda ulikuwa umeshapita, natamani tu angalau nirudi nyumbani. Basi dada akanisaidia.
Maana unaona vitu uelewi.
Yeah, akanisaidia nikapata kazi, nikafanya kazi, nikapata pia za ndani.
Pia za ndani mara ya tatu sasa.
Sehemu moja huku karibu na jeshi, nilikutana na nyumba ina watu zaidi ya 12. Nilifanya kazi kwa bidii kule, nilikuwa napata tu vizuri mshahara wangu mpaka ikafikia stage sasa nikarudi nyumbani.
Ukarudi tena Iringa.
Nikarudi Iringa. Ndo nikakutana na kubwa kuliko, bora hata ningebaki.
Haya.
Maana nilitoroka.
Kwa hiyo nilidisappoint sana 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 familia kwa kiwango kikubwa.
Yani ukitoka Iringa kuja Dar ulitoroka.
Nilitoroka.
Kwa huku nyumbani uliwaachia msiba.
Yeah. Kwa hiyo wakawa wamekata tamaa kwanza, wakajua sijui alikufaga. Yeah, so nikarudi, baba akaniambia hapana.
Wewe sio mwanangu.
Na wewe sio.
Wewe.
Hapo baada ya miaka mingapi?
Mama, na miaka 14 na ulikuwa ni mwanzoni, naweza kusema ulikuwa kama mwezi wa 3 labda.
Kwa ni kama baada ya mwaka.
Yeah.
Na wakati huo kwa sababu kulikuwa hakuna simu, ina maana ulikuwa huwezi hata kuwapigia simu.
Ilikuwa ni ngumu.
Na ulienda na basi au ndo yale yale ya magari ya nyanya yale anataka kuchukua sawa.
Yeah, basi. Basi, hapana, basi, yeah.
Baba kukuona akakataa.
Baba yani akanibadilikia kabisa kabisa kabisa. Yani hata mawasiliano ikawa ngumu, yani ikawa sio kama hata mama, yani hakuwa vile tena na ile furaha.
Asi ulishaondoka?
Kwa sababu kwanza nikawa nimebadilika maumbile, yani wananiona jafu kipindi kile kulikuwa kuna dhana potofu, watu wakija Dar es Salaam, yani wanaonekana kama ni mkosefu yani. Unaona? Ya, kwa hiyo nikawa tena sina furaha, nikamkuta dadangu mjamzito. Kwa hiyo nikaishia kumlea dadangu, nikamsaidia dadangu mpaka akajifungua. Alivyojifungua sasa dadangu mume wake alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi, alikuwa ni dereva. So kwa kipindi kile dadangu alikuwa amerudi nyumbani kwa ajili ya kujifungua. So tukakaa mpaka akajifungua. Alivyomaliza kujifungua akarudi Dar es Salaam, akamsii sana na mimi sasa nikawa hapo namtegemea dadangu kwamba nitafutie kazi sasa yoyote. Niko tayari. Na mama yangu mimi alikuwa anauza pombe. Lakini cha ajabu, Dina, mama hajawahi kuniruhusu hata sasa hivi ninavyozungumza. Yaani niingie kilabuni.
Sasa hivi Happiness baada ya miaka mingi anafanya massage, masaji tiba, amesaidia watu wengi sana, wagonjwa, wazima, kila ambaye ameweza kufika katika maeneo yake ameweza kufaidika sana na huduma ya Happy. Na ukikutana naye anavyozungumza very professional, unaweza kusema hey, dada msomi huyu. Nini, kumbe mtu ana njia zake ambazo alizipitia. Sasa story ya Happy ni ndefu sana, na kwa dakika tulizokuwa nazo kuimalizia haiwezekani kivile, ila nataka tu tuisummarize na kuifupisha. Happy alikuja akarudi tena Dar es Salaam baada ya kuwa umerudi nyumbani, ulitorokaga ukaja huku ukapambana na udada wa kazi, ukaona ngoja nirudi kwetu, mie mambo yashanishinda. Baadaye ukarudi tena, nakumbuka ulikujaga sasa ukapata dada boss mama ambaye ndio alikufundisha unachokifanya leo.
Yeah.
Yes, hapo tu, hapo sasa ndo napataka. Yani tunaipeleka story mbele.
Mbele ndo nilivyorudi kwa awamu ya pili Dar es Salaam kupitia shemeji yangu, au niweze kusema kupitia dada yangu kipenzi, nikapata kazi kwa Wahindi. Yeah. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu, lakini baadaye nilizoea. Nilikutana na dada mzuri sana ambaye alikuwa anafanya kazi pale, anaitwa Fanikiwa. Mpaka leo ni mtu wangu wa karibu sana. In fact hata nilivyoumia sasa hivi amekuwa akiniuguza mara nyingi sana.
Okay.
Anatoka kazini anakuja. Yeah. So baada ya hapo niliweza kujifunza vitu vingi. Fanikiwa yeye alikuwa hapendi kufanya massage. Na mimi nilikuwa nashangaa ndo vitu gani hivi? Lakini mwisho wa siku nilijikuta naelewa kwamba hiki ni kitu ambacho kinawasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Na wao wamekuwa wakiwafundisha wafanyakazi kwa sababu inawasaidia kuweza kubana bajeti, lakini kuweza kupata ile huduma kwa ukaribu, mwisho, kwa ukaribu zaidi. So
Kwa ile nyumba ulioenda kufanya kazi wenyewe walikuwa wanapenda kufanyiwa massage. Kwa mkao mnafundishwa nyinyi wafanyakazi ili muwe mnawahudumia wale mabosi sasa.
sana sana. Kabisa, kabisa. Yeah. So nikaiona kwa jicho la mbali zaidi. Kwa hiyo nikafanya kazi, mwisho wa siku nikagundua unaweza kusomea masaji, ndo nilianza kwenda VETA. Japokuwa VETA walikuwa hawana hiyo kozi ya massage. Walikuwa na ile full beauty therapy, ile beautician, yeah, full course beautician ile.
Mambo ya urembo.
So nikaenda nikasoma mambo ya makeup, kwa hiyo akawa ananichanganya changanya, nikasoma makeup, sijui pedicure, facial, basi lakini mwisho wa siku nikasema sio mbaya, at least nimefungua kile katika upeo wangu. Nilivyorudi sasa, wakati namhadisia bosi wangu kwamba tulichojifunza ndo hiki, akanambia nilikwambia usiende huko hawafundishi hivyo vitu, lakini kwa sababu nilikuwa na ile kwamba napenda sana Akanambia sasa nitakusaidia kwa awamu nyingine, ukishindwa na safari hii basi.
King'ang'anizi tena kitaka lako.
Akanipeleka kwa rafiki yake. Yeah, akanipeleka kwa rafiki yake, nikaanza pale ndo pale sasa nikakuta kuna vitu vingi na kuna kile kitu ambacho kweli nakipenda. Kwa hiyo nikafanya kwa bidii sana sana sana. Yaani ndani ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi ipo.
Rafiki yake alikuwa na sehemu ya massage sasa ya kibiashara.
Yeah, anafanya, yeah.
She's very professional. So nikafanya pale kazi kwa muda wa miaka 2 kama na nusu. Ndo tukapata chuo kinaitwa Pure Academy. Ndo safari yangu ilianzia hapo rasmi kwa kiwango kikubwa. Nilisoma pale, baada ya kusoma basi nikaendelea mpaka sasa hivi nina ofisi zangu mwenyewe, lakini pia natengeneza products kama hizi nilizowaletea.
Ofisi iko Lamada, Ilala.
Yeah, ofisi yangu iko Lamada Hoteli Ilala, ukiingia ndani ya jengo la Lamada Manyara namba 27. Lakini pia tunapatikana Dem Plaza karibu kabisa na jengo la Tigo. Ukiingia pale, ukipanda tu kwenye lift floor, ukibonyeza namba 3, floor ya 3. Tupo wazi masaa 24 Makumbusho.
Makumbusho hapo.
Tupo wazi masaa 24. Lakini pia unaweza kutufollow katika peji zetu Happiness Massage, Twitter, Instagram, Facebook, Happiness Massage Clinic. Yeah.
Upo nyonyo.
Nipo, nataka niende, amenitajia masaji nyingi huyo.
Ziko nyingi sana. Leo kama kuna dada wa kazi anakusikiliza, unaweza mwambia nini? Kama ushauri best kabisa wa kumpa.
Kitu cha kwanza kabisa, aamini Mungu anatenda. Kitu cha kwanza kabisa, asali sana. Akiwa na imani ya rohoni, mwili unabeba. Asiwe na imani. Unajua kuna wale watu wana imani ya nje, hawana imani ya ndani. Awe kwanza na imani ya ndani. Lakini pia asichague kazi, afanye kile anachokipata akitendee haki. Yaani ukipewa kazi ya ndani, nakumbuka mimi nilivyopata kazi, nilivyopelekwa kwa hiyo bosi wangu wa pili, ambapo nilienda nikapata hiyo kazi ya saluni. Ndani ya mwezi mmoja nilikuwa najua kutoa nyusi, nilikuwa najua kupaka rangi nywele, nilikuwa najua fashion, nilikuwa najua masa, yani pedicure, ndani ya mwezi mmoja nilikuwa najua, nilikuwa sisimami, lakini nilikuwa najua I was the best kwenye kufanya usafi katika hiyo ofisi. Naomba Mungu ipo siku aje katika kipindi mumsikilize. Yeah, anaitwa Bina, yeah.
Bosi wako huyo.
So ukipata nafasi itendee haki yoyote ile, huwa inazaa matunda kwa kiwango kikubwa sana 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 sana.
Wengi wavivu.
Uvivu ndo ambao unawaangusha watu wengi sana, lakini unavyopata nafasi ukiweza kuitendea haki, ukiwa na heshima, ukiwa na hekima, yani huwezi kukosa results. Kwa kipindi hiki huwezi amini Dina, kipindi hiki cha corona, still bado sisi hatukufunga ofisi zetu, kwa sababu the end of the day, kumbuka kuna watu wanaumwa migongo. Usiwaze kwamba mtu sawa atapana ana corona alafu ule mgongo wake jinsi unavomtesa anapata wapi huduma. Kwa hiyo tulikuwa wazi, tulijitahidi kuimarisha mazingira yetu, na walikuja wale ambao unakuta mtu miaka 3 miaka 4 uko naye, walikuja na wakaendelea kupata huduma na bado anaendelea kupata huduma. Kwa hiyo hii sio masaji watu wanafikiria ni vitu tu vile vya kihuni kihuni. Hapana, masaji inasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Ni dawa, tiba.
Ni tiba kwa kiwango kikubwa sana. Wakati mwingine huhitaji ile kusoma kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukafundishwa, ukafanya, ukishafundishwa then ukaenda kusoma.
Mimi nataka unifundishe niwe namfanyia swebe watu mbalimbali humu ndani niwasaidie migongo.
Yeah, unaweza kujifunza kwa sababu kuna masaji za
Sofia, hutaki kujifunza?
Nataka kwa shemeji yako.
nyumbani. Kuna masaji za nyumbani, kuna masaji za kufanya kazi, kuna masaji uweze kuwa msimamizi wa masaji.
Nilijua.
Kuna masaji yani wewe unakuwa tu yule consultant tu peke yake, unaenda kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanafanya masaji. Kumbuka watu wengi hasa nchi za Afrika ambao wanafanya masaji hawajasomea masaji. Wanafanya tu kwa kuangalia kwenye video na nini, vitendo.
Vitendo, kwa sababu ni vitendo zaidi.
Yeah, ni vitendo zaidi.
Sawa.
Yeah.
Na kwa mabosi, maana wewe ndio mmoja ulipata shurubu, ulifukuzwa, ulifanywaje, mabosi unawaambiaje?
Mabosi ambao wanakuwa wanaishi na wadada wa kazi, asilimia kubwa, yani ukisha kuwa bosi, unajua mabosi wengi wana tabia ya kumfanya dada wa kazi ajione kwamba yeye ni mtu ambaye ni wa ziada. Yani wewe sasa sasa ukimfanya mtu awe kama mtu wa ziada wakati anajua 90% ya vitu vyako.
Mtu wa nyongeza tena.
Trust me, msichana wa kazi anajua 90% ya vitu vya ndani. Wakati mwingine anavijua vitu vya ndani kushinda hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye umemwajiri msichana wa kazi, hakikisha kwa kiwango kikubwa sana unawekeza kwake pia. Kwa sababu ukiwekeza kwake itakusaidia kwa kiwango kikubwa yeye kuweza kuwa mtu mwema kwako. Mara nyingi sana matukio hata ya kikatili ya wafanyakazi wa ndani yanatokea kwa sababu ya vyanzo, hata kama hakufanyiwa kwenye nyumba hiyo, wakati mwingine unakuta huko alikotoka amefanyiwa.
Malimbikizo.
Yeah. Kwa hiyo kuna sasa mtu akikosa hofu ya Mungu, kuna ile hali ambayo anakuwa na ile dukuduku ambalo anakuwa hana tena uaminifu na Na mabosi wengine. Lakini ukitaka kuangalia ukatili hauanzii kwa wafanyakazi, ukatili unaanzia kwa mabosi. Kama bosi unampa mfanyakazi chakula kizuri, kile ambacho wewe unakula, kwa nini umfanye yeye ale chakula kama vile Makoko, makombo ukishamaliza kula.
eti anakula makoko?
Kuna nyumba mimi nimekaa nimekula makombo, lakini nilikuwa yani ile ndo ilinitengeneza kuweza kujitambua kwamba aha, kumbe mimi ni mtu wa namna gani na ninatakiwa kesho nije kuwa nani. Ninatakiwa kesho nifanye nini katika watu wangu ambao watakao nizunguka, na kumbe kuna maisha kama haya. Kwa hiyo unakuta ukatili hauanzi kwa wafanyakazi wa ndani. Ukatili unaanza kwa wale ambao wameshawahi kuwafanyia watu matukio.